Jambo la kwanza niko hapa kutembea lakini kusalimia ndugu zangu, na tumegundua kwamba kwenye mikutano yetu sisi ya hadhara au maofisini kwetu sio kila mmoja anaweza kuja. Kwa hiyo kuna watu ambao unaweza kukutana nao mitaani kwa sababu ya aina ya kazi zao, pengine hawataweza kufunga duka, hawataweza kufunga jiko, hawataweza kufunga hospitali. Kwa hiyo tutatembea pia hapa kuweza kupata mawili matatu, na kuna mtu tukinikiwa hivi anakuwa free sana kuweza kushauri jambo, lakini kushauri mambo yanayoelekeana masuala ya uboreshaji wa serikali. Kwa kama mnavyoona hapa, hawa ndugu zetu ambao wamekuwa free kueleza mambo yao ambayo yanaweza kusaidia kujenga mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini ina create peace and harmony, kwa maana kiongozi zamani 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 sana zile tulikuwa tunatafsiri kwamba kiongozi lazima uogopwe, au sio? Lakini kiongozi msingi wa kwanza sio lazima uogopwe. Msingi wa kwanza lazima uwe mtu wa watu. Lakini msingi wa pili unafafanua kuhusu sheria na taratibu kwa watu. Na jambo la tatu, ukiwa ni mtu unayefanya vitu ambavyo vimenyoka, hata kama umemkanyaga mtu, lakini huna hofu. Ndio maana kuta mimi na gari moja hapa, wala sina magari mengi. Kwa sababu cha kwanza najiamini kwamba tunakwenda kwa kuzingatia sheria. Lakini jambo la tatu au jambo la nne, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmekuta anasisitiza sana masuala ya reconciliation, to rebuild, kukaa kwa pamoja na vyama vya upinzani, vyama vya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Lengo ni kwamba yeye ndio mjenzi mkubwa wa taifa letu, kwa hiyo tunapaswa kuyasikiliza yale. Sio mtu akikaa na Chadema anakuwa CCM anamuona mgomvi, akikaa na CCM Chadema anamuona mgomvi. Kwa hiyo tufike wakati tulijenge taifa lenye mtazamo mmoja na tubadilishe kiongozi kuonwa namna anavyotafsirika. Asitafsirike kama simba hivi, hapana. Kama mtu anaweza kurekebishika kwa kumwambia, aambiwe tu. Kwa hiyo ndio maana niko hapa kijiweni leo, na hii ndio tabia yangu mara nyingi sana, ndio tabia yangu. Na hata hapa nikitoka hapa na kwenda kula sehemu nyingine, lakini hapa pia nimepiga kidogo, tunaendelea namna hiyo. Hapa Dar es Salaam tunakabiliwa na matatizo kadhaa. Jambo la kwanza, nimefika hapa mtu akaniuliza hali ya usalama iko salama? Nikamwambia hali salama iko salama, lakini kibaka hakosekani. Unajua mtu anaweza akapima Dar es Salaam kwamba labda pana amani kwa kuangalia kibaka. Sasa kibaka ni tabia za ndani, tabia za malezi. Jambazi huyo ni mtu mwingine, huyo anadhibitiwa kwa teknolojia ya juu. Lakini jambo la pili na masuala ya usafi. Sasa inawezekana watu wanataka kuzungumza mambo ya usafi, tunayafanyaje? Lakini jambo jingine la muhimu ni namna ya kufikia mamlaka yetu, kwamba mamlaka zenu kuzifikia pana ugumu sana. Kwa hiyo ukija hapo narahisisha kwamba jamani, mimi ndio mimi, na kama na jambo lako piga simu, tutaelewana ili angalau tuweze kutatua mambo kadhaa. Ukiangalia hapa pana shoeshine, ukiangalia ng'ambo pale pana shoeshine, ukiangalia pale tena pana shoeshine. Nadhani kuna jambo la kufanya kwa pamoja. Unaweza ukawatengenezea wakao kuna kijiwe cha mashoeshine, kwa maana kijiwe kimoja kikubwa ukaezeka kidogo juu, lakini watu wote tukajua kabisa kwamba mashoeshine wanapatikana pale. Mtu akiwa mmoja mmoja haileti ile raha kwamba kuna mashoeshine mahali, lakini ukiwaweka pamoja watu 10, kijiwe cha watu 10 mashoeshine pale wako pale, ni rahisi sana kijiwe hicho kuwa na watu wengi, kwa sababu wanakuja watu wengi wakijua kabisa pale pana maprofessional kwa kuweza kubrush viatu. Kwa hili pia nimeliona kama changamoto kidogo.